Moja kwa moja kutoka Babati mkoani Manyara. Mtazamaji hujambo na karibu. Kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu ni kielelezo cha Tanzanite, madini ambayo hayapatikani sehemu yoyote ile duniani zaidi ya hapa mkoani Manyara. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa la uuzaji wa madini ya Tanzanite. Hebu tuachane na hiyo, sikiliza hii sasa. Tuangalie sasa maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa ambayo yanafanyika hapa mkoani Manyara, huku ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na wenye ulemavu wakiwa ndio waratibu wa maadhimisho haya. Maadhimisho haya ya wiki ya vijana yamefunguliwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, ambaye amefungua kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Leta Manyara, Tanzania yenye mafundi.
Tuna kila sababu ya kuwapongezeni vijana. Mataifa mengi yaliyoendelea na nchi ambazo zimekuwa kwenye uchumi wa viwanda walianza na viwanda vidogo vidogo kama viwanda hivi ambavyo vijana wetu wamevidhihirisha kwenye wiki hii ya vijana, na sisi wote tunashuhudia. Mheshimiwa Waziri Mkuu anatoa wito kwa viongozi wote kuwatambua vijana wabunifu na kuhakikisha wanaendelezwa katika ubunifu wao.
Waziri Mhagama kama mgeni rasmi ameongozana na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako. Bila kusahau usimamizi mzuri wa Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na wenye ulemavu, Mhandisi Cyprian Luhemeja. Mtazamaji, ni kusihi tu endelea kutufuatilia kutoka hapa Babati mkoani Manyara kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na wenye ulemavu kupitia taasisi zake NSSF, PSSF, WCF, OSHA na CMA. Utaona namna ambavyo wanatoa mchango mkubwa kwa vijana ili kuweza kufikia malengo katika taifa letu la Tanzania. Hapana shaka kazi inaendelea.